Serikali, bunge na mahakama ni mojawapo ya nguzo zinazokisiwa kuimarisha taifa na kukuza demokrasia. Na matunda ya nguzo hizo ni kuwepo kwa tume na taasisi huru zenye uwezo wa kutekeleza majukumu yake bila kuhitilafiwa na serikali. Mapendekezo kwenye ripoti ya BBI yakionekana na baadhi ya watu kama ambayo yanarudisha nyuma manufaa yaliyopatikana.
I strongly believe that in order to enhance the independence of the judiciary, that appointment should be made by the Chief Justice.
We must be careful about the independence of institutions. We are coming from a history where judges received telephone calls, where courts were held at night. We do not want to go there.
Tume ya uchaguzi nchini imemulikwa mno katika ripoti ya BBI, mapendekezo yake yakionekana na baadhi ya Wakenya kama ambayo yanachujisha makali yake.
How fair will be a league where the referee is appointed by teams? And not all the teams, some teams.
Aidha, naibu rais pia alitilia shaka yanayopendekezwa kwa huduma za polisi, ambapo waziri wa usalama anapendekezwa kuwa mwenyekiti wa baraza la polisi.
To recommend that we will have a police council chaired by a CS is actually a derogation from the independence of the police.
Na maafisa wa polisi wanakuwa ni nguzo muhimu sana kwa taifa kabla na baada ya uchaguzi. Asasi ya mahakama inakuwa ni nguzo muhimu sana kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Na tume ya mipaka na uchaguzi inakuwa nguzo muhimu sana kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Taasisi hizi tatu zimemulikwa pakubwa sana na ripoti ya BBI. Je, zitaponea au zitapigwa msasa?
Today, you may have the latitude to do what you think will be right as per you. Tomorrow, the shoe will be on the other leg.
Rashid Abdalla, Citizen TV.